Nataka kusema thank you so much,
I want to say asante sana
Prophet GeorDavie.
Nabii GeorDavie.
Hii ni mara yangu ya nne kuja hapa.
This is my fourth time coming here.
Wakati moja nilikuja tukakuta hakuna watu
One time we came here, it was not the day of service.
na tukaombewa, nikiwa niliambia askofu mwingine njoo nikupeleke tukaone nabii wa Mungu hako kule Arusha,
I took another bishop and told, let's go and see a prophet of God who is in Arusha.
na tukakuta mwinjilisti akiombea watu,
And we found here an evangelist praying for people.
na akatuambia nabii hayuko,
He told us the prophet is not here today,
lakini ile nguvu za nabii ziko hapa,
but the power of the prophet is here.
na mimi ni mtoto wa nabii,
And I'm a child, a son or daughter of the prophet.
na kwa kweli alituombea tukiwa maaskofu,
And he prayed for us, we being bishops.
na kwa hakika tulihisi kitu ambazo si cha kawaida.
And we felt something that is completely unusual.
Mimi kuja level hii ya kuwa mimi ni askofu,
Coming to this level that I'm a bishop,
nimeombewa kwa ngazi tofauti tofauti,
I've been prayed for in different levels.
lakini hiyo maombi ya mwinjilisti
But that prayer of the evangelist,
nilisikia kitu ambacho si cha kawaida,
I felt something that was completely unusual.
na tukaambiwa ya kwamba kutakuwa na kongamano kule Mount Meru Hotel,
And I was told that there will be a conference at Mount Meru Hotel.
na tukakuja, na hakika nikalipokutana na wewe mara yangu ya kwanza.
And we came. And when I met you for the first time,
Unajua mimi bado sijawahi kuona nabii.
because I had never seen a prophet.
It is me I'm saying, sijawahi kuona nabii ambayo kabisa hana thibitisho ya Mungu.
I've never seen a prophet who is vindicated by God.
Lakini wakati ulipoanza kuzungumza
But the time you started speaking,
nikaanza kusikia confirmation, hakika huu ni nabii.
I started hearing a confirmation that for sure this man is a prophet.
Na akasema ya kwamba kuna kitu kitatutokea.
He said there is something that is going to happen to us.
Na kutoka siku hiyo hakika nimeona mambo mengi.
And since that day, for sure, I have seen a lot of things.
Nataka kusema mimi nilikuwa na baba yangu wa kiroho ambaye alikuwa anaitwa Apostle Evans Mulima,
I had my spiritual father called Apostle Evans Mulima,
na alienda, alitangulia,
but he passed away.
na aliniacha nikiwa mchanga katika huduma.
He left me when I was very young in ministry.
And wakati ulisema kuna kitu kitatutokea,
When you say there is something that's going to happen to us,
kuna wakati mmoja niliona alinitokea,
there is a time that he appeared to me.
and he was preaching in a pulpit like this one.
And alikuwa anahubiri katika madhabahu kama hii.
And akaniita na mke wangu tukiwa in front of the people,
And he called me together with my wife in front of the people.
na akaniambia tuombee watu.
And he told me, pray for the people.
Alipotuambia tuombee watu,
When he told us to pray for the people, then he disappeared.
akatoweka, akatuachia wale watu tukiombea kwa kanisa ambao sikuelewa ni kanisa gani.
And he left to us, we are praying for people in a church, and I didn't know which church was there.
Hapo ndio nilikumbuka ya kwamba ulisema ya kwamba kuna kitu kitatutokea.
And then there is when I remembered you said there is something that's going to happen to us.
And kwa sababu ya yale ambao nimeona katika huduma hii,
And because of those that I have seen in this ministry,
I really desired your ministry so much.
and I desire to believe so much.
And I came just to say, to request if you can adapt me to be one of your sons of the prophet.
Na nimekuja hapa at least unichukue unifanye kuwa moja kati ya wana wako, niwe mtoto wako.
Mimi nina miaka 40 katika huduma,
I have 40 years in ministry.
lakini siyaona huduma ambayo ni ya kipekee kama hii.
But But I've never seen an exceptional ministry like this.
Unajua unaweza kuona, nimeona makanisa ya watu wakisema sisi ni washirika, lakini sijawahi kuona kanisa inayosema sisi ni watoto wa nabii, watoto wa sijawahi kuona.
I have seen churches, people calling themselves members of the church, but I've never seen a church, people calling themselves sons and daughters of the prophet.
Na kwa hiyo ufunuo nimegundua ya kwamba kanisa nyingi
And I come to discover that most of the churches,
hatujakuwa katika misingi ya mitume na manabii.
we have not grown up in the foundation of the apostles and prophets.
And this church ama hii huduma ni kielelezo kizuri cha kuonyesha ya kwamba hii ni kanisa imejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
And this church is a good example of showing what it means for a church to be built in the foundation of the prophet and the apostles.
Na nyinyi wa Tanzania na watu wote mnanisikia katika ulimwengu,
And unto you, Tanzanians, and all the people that you hear me throughout the world,
nataka mjue ya kwamba tumebarikiwa,
I want you to know that we are blessed.
especially here in East Africa,
Sana zaidi sana hapa Afrika Mashariki,
to have a prophet of God.
kuwa na nabii wa Mungu.
Nashukuru Mungu kwa kupewa nafasi nikahubiri kwa TV
I thank God I had an opportunity. I preached through television
and na kwa radio.
and through the radio.
Ninashukuru Mungu kwa maana kule kwetu huwezi ukapata nafasi kuhubiri kwa TV yoyote mpaka ulipe pesa nyingi kabisa.
And I thank God because in our country you cannot get an opportunity to preach in anybody's radio or TV until you pay a lot of money.
Na message ya leo mimi sijawahi kusikia ujumbe wa aina hiyo.
And today's message, I have never heard a message like that.
Nataka kusema
I want to say,
nimesikia kwamba nabii akisema
I have heard when the prophet is saying
ati ya kwamba ujumbe ujumbe umeandikwa kwa Biblia
that the message is written in the Bible.
ni ya manabii ambao walikufa zamani.
It is of the prophet that died of all in all times.
And that is why I'm saying tonight,
And na ndio sababu nasema sasa
the time has come
muda umekuja
to recognize the prophets of God of today.
kutambua na kumtambua nabii wa Mungu wa sasa.
Na tuache kuimba tukisema
And stop singing saying,
na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
stop singing the song that he should be known that there is a God of Elijah.
Tuanze kuimba na ijulikane kwamba
We should start singing that let it be known that God of GeorDavie,
Mungu wa GeorDavie, the prophet of the hour,
the nabii wa wakati,
he is alive.
yuko hai.
Unajua Yesu alisema,
You know, Jesus said,
mimi ndio yule jana
I am the one who is yesterday and today and even forevermore.
na leo na hata milele. Alikuwa jana na kina Elijah na kina Elisha,
I was yesterday together with Elijah and Elisha.
lakini leo hako na nabii wa sasa, GeorDavie.
But today, I am with prophet of the hour, GeorDavie.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuanze kutambua watu ambao Mungu anatumia katika siku zetu.
We should start recognizing and acknowledging the people that God is using in our times.
Amen.
Amen.
Unajua Waisraeli walikuwa wakiomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo,
You know the Israelites, they were praying to the God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob.
na Mungu alitokea siku zao.
And God appeared on their days.
Naamini ya kwamba Mungu wa baba yangu, nikiita Mungu wa baba yangu anaitika, maana nimemtambua kupitia baba yangu.
I believe that the God of my father, when I say the God of my father, he answers because I have recognized and known him through my father.
Tuanze kutambua Mungu wa baba zetu wa leo,
You start need to understand the God of your father.
na Bwana Mungu atatusikia.
And And the people are hearing us.
Amen. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu,
I don't want to take a long time.
lakini nataka kusema kabisa mimi nimebarikiwa.
I just want to say I am blessed.
Na ninatambua kabisa wewe ni nabii wa Mungu wa kizazi chetu.
And I recognize and acknowledge that you are the prophet of God for our generation.
Hallelujah.
Hatuhitaji kutoka nje ya nchi kutafuta nabii.
We do not need to struggle so much to seek a prophet.
Na we really need you so much in Kenya.
Na tunakuhitaji sana Kenya.
Amen. Kwa hivyo naomba ili Mungu akuwezeshe
Therefore, I pray that God may empower you.
ili aweze kufungua mlango uweze kuja nchini kwetu.
Therefore, there may be an open door that you may come to our country.
And may God bless you so much.
Na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. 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 Kwanza nina information kutoka serikali ya Mungu,
First of all, I have information from God's kingdom government.
serikali tukufu ya ufalme wa Mungu,
The glorious kingdom government of God.
ya kwamba ailments zozote unazopitia
That all the difficulties that you're going through, ailments,
zisikuwazishe sana.
let them not be a stress to your mind,
Yes, kwa sababu kuna miaka ambayo umeongezewa ya kuishi.
because there are years that have been added unto you to live.
Yaani hapa mimi ninazo mpaka tarehe zako za huku mbele.
Right now, I have even your dates ahead.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kupiga kazi ya Mungu.
Therefore, what you need to do is do the work of the Lord.
Sasa nataka kurekebisha kitu kimoja tu kinachokupa wasiwasi.
I just want to fix one thing that is making you worried.
Shika tu hapo. Na rectify. By you touching that, I'm just rectifying it. The spiritual realm.
Kwa kugusa hapo narekebisha hapo kila kitu.
Make sure this hand is in your heart.
Hakikisha mkono uko kwenye moyo wako.
And then here.
Yeah.
Okay. Kuna vitu viwili hapa.
There are two things here.
Bas. There.
It's enough. It's done.
Now what you need is the anointing of God. I want to anoint you
Nataka kukupaka mafuta.
for a different, different, different level.
Hii ni nafasi nyingine, ngazi nyingine kabisa.
As it was conferred to me,
Na kama ambavyo imethibitishwa kwangu na Yesu Kristo,
I so give you,
hivyo ninakupa,
and you will never be the same again.
na hautakuwa ulivyokuwa tena.
Whatever you speak prophetically is a law.
Chochote utakachosema kinabii kitakuwa sheria.
Receive it.
Pokea, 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 pokea,
Receive it. It's yours. Receive it. Receive it. It's yours.